Uhuru's foray into the Gusii heartland came amidst a growing clamor among the region's politicians for the nomination of Professor Sam Ongeri as his running mate. The Foreign Affairs Minister was present and played the hospitable host.
Ndio tumeamua pamoja na wenzetu wote, na kuna wengi pia watakuja mpaka Kisii mzima, na region hii itakaa sambamba na itakuwa region ambao inaheshimika namna hiyo.
On his part, Uhuru urged the various parties in the region and country to join forces in the succession race if they want victory.
Njooni tushirikiane, tuunde chama moja ambaye ni strong, na tukifanya hivyo, hii viti vyote, si siku ya leo mimi nimekuja hapa kuwaomba kura yangu ya rais, si ni kweli? Tuungane, tutafute namna na process that is free and fair and transparent.
Elsewhere, former cabinet minister and Kitui West MP Francis Nyenze has announced his support for Vice President Kalonzo Musyoka's presidential bid. The VP on his part assured Nyenze and all those vying for various elective positions on a Wiper Party ticket of fair nominations.
Whether you see it or you don't see it on the screen, Kalonzo will be the next president of the Republic of Kenya.
Na idea watasema nataka kuwa president, lakini nia yao ni pale mwisho wawe either running mate ya mtu fulani ama waseme watapatiwa viti vingine. Whatever the case, tuko tayari, tuko na nia safi, na mimi niko tayari kabisa kupokea every sister, every brother, because that is me.
In Naivasha, presidential hopeful Raphael Tuju hit out at the government for failing to address the high interest rates in the country. The Party of Action leader also revisited the post-election violence of 2008 and warned the congregation to be wary of certain politicians.
Farasi ni mgongo yenu tu, mtaukimbiza mpaka State House, kufika kule kwa gate, utawacha ukienda kila utaenda kula nyasi na huyo ataenda kula sausage ndani ya State House.
For KTN, I am Fred Omulo.